Bwana, jina lako
Hali yako mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tunakutana Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ni sehemu ya 11 ikiwa ni msimu wa kwanza. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07 43217523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadada nguli Atuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714 443433. Mpenzi msikilizaji, leo ni sehemu ya 11 ikiwa ni mwendelezo wa sehemu ya 10. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa chaneli yetu, basi utapata kujua kwamba leo tunaendelea sehemu ya 11 na sehemu ya 10 tuliishia wapi. Ya basi nipo hapa mimi Leila Timboya ili kukujuza kutokea hapa katika studio za Simulizi Club. Basi karibu kuungana nami, na kama umechelewa kupata simulizi hii na zingine zingi, unaweza kuingia kwenye kurasa zetu za Simulizi Club, iwe Facebook, Instagram ama YouTube. Ila ukiingia YouTube, tafadhali naomba usiache kusubscribe, kushare, kualika wenzako kadri unavyoweza, marafiki, ndugu, jamaa, ili nao wapate kujifunza na kuburudika kwa pamoja. Basi karibu sana.
Bwana, jina lako limetukuka.
Omi alipofika pale alimkumbatia Sara na kumwambia, "Nieleze Sara, umepatwa na nini tena?" Ila Sara hakuweza kumjibu, ila alimwomba simu yake kwa vitendo. Kisha alivyompa akaifungua sehemu ya ujumbe na kumwandikia, "Mdogo wangu ni mchawi Omi, ndo amenifanya hivi, kanifunga mdomo nisiongee kabisa, nisaidie Omi." Omi alishika ile simu na kusoma ule ujumbe. Kwa kweli alishtuka sana na kujikuta akimuuliza kwa sauti ya chini chini, "Mdogo wako yupi? Anao?" Sara alitikia kwa kichwa. Ila si muda Ana naye alirudi kutoka shuleni. Hata wakamshangaa, maana sio kawaida yake kutoka shuleni mapema hivyo. Ana akamwangalia Sara kwa jicho kali sana. Sara akajikuta akitetemeka na kuingia ndani bila kujidhania. Kisha Ana naye akaingia ndani na kumwamuru mlinzi afunge lile geti. Omi aliweza kuelewa kiunaga ubaga kuhusu kinachoendelea mule ndani. Basi akaondoka zake. Ana alimtanguliza Sara mbele na walipofika sebleni tu akaanza kufoka hadi mamake akatoka nje. "Vipi mwanangu, kulikoni?" "Mama, ndio mtu wa kumsamehe huyu? Kafanyaje tena? Nimemkuta nje ya geti anaongea na kale kamchumba kake kale." He, alitoka nje ya geti? We Sara jamani, kwa nini lakini? Yaani kwenda chumbani kidogo tu kama kufuata kile kibwana chako, si ndio? Na utaendelea kuwa bubu mpaka akili ukae sawa, mwana haramu wewe. Sara machozi alikuwa akimtoka tu na kwenda chumbani kwake huku akitokwa na machozi, ila bado kuongea hakuweza. Pale sebleni alibaki Ana pamoja na mama yake. "Mwache nimkomeshe mama, ila namhurumia mwanangu jamani. Ila Ana, mbona leo umewahi kurudi?" "Nishavuruga huko shuleni." "He, umewavuruga?" "Ndiyo, mwalimu mkuu na mwalimu wake leo hawaelewani." "Kwani umefanya hivyo mwanangu?" "Mejisikia tu. Kwa wenyewe wameturuhusu shule nzima turudi nyumbani." Mwanangu, sasa huko siko. Wale ndo walimu wenu. Sasa ukiwafanyia hivyo mtafundishwa nana? "Mama hujui tu, kuna mwalimu bonge huyu ananifokea kila siku. Leo kanifokea. Yaani yeye ndo kanifanya nijaribishe vitu vyangu kwanza. Nimemfanyia michezo akaanguka chooni. Alafu nimetoa maelewano kwa walimu wote hadi wameturuhusu turudi nyumbani. Nina hakika atajutia mule mule chooni, maana sidhani kama atapata wa kumtoa." He, mwanangu, umekuwa kiboko eh? Yaani sasa hivi sijui kama kuna mtu atanibabaisha tena. Ana akacheka kisha akaelekea chumbani kwake. Sara naye alikuwa chumbani kwake huku akiwaza cha kufanya, akaamua kuwasha simu yake, kwani alihisi huenda Omi akamtafuta. Na kweli alipowasha tu simu akakutana na ujumbe wa Omi. "Pole sana Sara kwa tatizo lako, ila kuna mzee nimekutana naye nimemweleza. Basi baadaye nitakupigia simu akuelekeze namna ya kufanya, alafu utafanya.
Amesema utaongea tu. Sara naye akamjibu Omi, nashukuru, nashukuru sana. Simu niko nayo hapa. Kwa hiyo ukipiga tu nitapokea. Yaani nikipokea uanze kuongea, kwani itakuwa tayari sikioni mwangu. Sawa, usijali Sara mpenzi. Basi Sara akaiweka ile simu makini kabisa ili akipigiwa Naomi apokee. Siku ya leo Neema hakutoka kwenda popote, alibaki tu nyumbani kwake akitafakari kisa na mkasa. Alafu akashindwa hata kumuuliza Salome, kwani akikumbuka ule ujumbe ulimwambia kuwa asijisumbue kumuuliza Salome, akajikuta anashindwa. Akiwa amekaa sebleni katika hiyo nyumba mpya, kwenye mida ya jioni hivi alikuja Salome na kumwambia habari ambayo alipoisikia hakuipenda hata kidogo. Mama, kesho nataka kwenda kwa baba yangu. Unasemaje wewe? Kesho nataka kwenda kwa baba yangu. Hivi wewe Salome, una matatizo gani jamani eh? Baba yako unayemwongelea ni yupi? Patrick. Patrick mama, najua baba yangu anaitwa Patrick. Nataka kesho niende kwa baba yangu. Unapajua? Ndio napajua. Wewe subiria tu. Kesho nikienda kwa baba yangu. Salome, una nini lakini mwanangu? Mwenzio nakupenda sana na sitaki kukupoteza. Alikwambia babako ni Patrick ni nani? Mama mdogo wa shule aliniambia ukweli wote, hadi anapoishi babangu alinielekeza. Aliniambia kila kitu kuhusu baba yangu. Haiwezekani. Ashura akwambie wewe? Haiwezekani. Sasa mimi nimejuaje? Sijui. Ila Ashura, labda, lakini siamini. Nitamtafuta. Nitamtafuta baadaye niambie vizuri. Yaani wewe mtafute tu, ila kesho naenda kwa baba yangu. Yule ni baba yangu mama. Utanificha hadi lini? Mimi ni binti mkubwa sasa. Salome, tafadhali usinitafutie makubwa. Yaani mama, huna cha kunishawishi kwa kweli. Hata useme nini, ila kesho naenda kwa baba yangu. Neema hakuongea neno zaidi, akainuka na kwenda chumbani kwake. Muda huo Salome naye aliinuka na kwenda chumbani. Basi Neema akaanza kumpigia simu Ashura, ila iliita sana bila kupokelewa. Mara akapokea ujumbe. Tuma message dada, nipo kwenye kelele. Ashura mdogo wangu, umeanzaje kumwambia ukweli Salome kuhusu baba yake jamani? Unajua ni mabalaa unayaanzisha. Kumbuka yule mama alisemaje. Muda kidogo ujumbe ule ukajibiwa. Dada, Salome amekuwa sasa ana haki ya kumjua baba yake, ndio maana nimemwambia. Na ukae chini umweleze ukweli wote. Amekuwa huyo dada, tutamficha hadi lini? Nimemwambia ukweli kuwa baba yake yupo na anaitwa Patrick, alafu anapokaa nimemwelekeza. Mwache mtoto amtafute baba yake. Kila mtu ana haki ya kumjua baba yake. Neema aliposoma ujumbe huu alipumua kidogo, kwani siku zote alikuwa mkali kwa Salome kumjua baba yake ni Ashura. Sasa imradi huyo Ashura amekubali, basi hakuna kupinga.
Bwana, jina lako limetukuka
Tukirudi nyumbani kwa Madam Rose, yani jumba la dhahabu, kwenye mida ya jioni kabisa, Sara akiwa chumbani kwake, akaingia Ana na kumwangalia dada yake muda kidogo, simu ya Sara ikaanza kuita. Basi Sara akaichukua, ila alienda Ana kumpora, kisha akaipokea na kuiweka sikioni ili amsikie mpigaji anasemaje, maana aliona jina Nio. Kwa kweli Sara alichombulia kukiona yeye ni ule mwanga ukiwa unatokomea, mwanga wa simu. Kwani Ana ndo alikuwa anaisikiliza kila kitu ambacho mzee alitafutwa Naomi alikuwa akimwambia Sara. Basi alipomaliza kumsikiliza akakata ile simu, kisha akamwangalia dada yake na kumwambia, "Yaani wewe hukomi, unajua? Hukomi kabisa. Eti umeamua utafutiwe mganga wa kienyeji ili akusaidie. Hivi hujui kuwa mganga nikiamua hata yeye namfanya mbaya? Ila wewe nitakukomesha. Maana kinachokupa jeuri sasa ni hayo macho. Na hutatazama tena." Pale pale macho ya Sara yakajifunga na hakuweza kuangalia tena. Kwa kweli machozi yalikuwa yakimtoka tu. Kisha Ana akaondoka zake na kwenda sebleni. Hata kaka zao waliporudi na kutaka kwenda kumtazama Sara, walizuiliwa na Ana. Walitii kutokana na kile kitendo ambacho walifanywa jana usiku walivyotaka kumpeleka Sara hospitali.
Wakati huo Rose alijifanya kama yupo kwenye matatizo ya mwanaye huyo, wala hakuonekana kumsaidia tena, wala kwenda kumuona alivyofanywa kipofu hakwenda. Ama kweli mtu akishakuwa na roho ya kichawi anakuwa mnyama kabisa na huruma inamtoka kabisa. Usiku ulifika na wote walikwenda kulala. Asubuhi kulivyokucha kama kawaida, watu waliondoka wote mule ndani. Tena siku ya leo hata Rose aliondoka, ingawa mwanae alikuwa haoni na yuko ndani. Ila tu alimtoa na kumweka sebleni kisha akamwacha hapo na kuondoka. Kwa hiyo mlinzi ndani alikuwa anajua kabakia Sara, ila hakujua kama hakuwa na uwezo wa kuongea wala kuona. Muda kidogo, wakati yule mlinzi yuko pale getini, akamwona Salome na kumfanya ashangae. Karibu, umekuja wakati Moza alishakufa. Nilipata habari, ila mimi sijamfuata Moza. Nimemfuata. Umemfuata nani kwani? Kwani ndani kuna nani? Yupo Sara peke yake. Wengine wote wametoka. Sawa, basi huyo huyo ndo mimi nimemfuata. Mlinzi hakuwa na jinsi zaidi ya kumkaribisha tu, ambapo Salome aliingia moja kwa moja ndani hadi sebleni na kumkuta Sara amekaa tu kwa kujiinamia, huku machozi yakimtoka. Salome alimfuata Sara pale alipokaa. Ni wewe ndio umenifanya nije kwa wakati huu. Sara alitamani kuongea lakini alishindwa.
Jina lako limetukuka milele Bwana.
Ni wewe ndio umenifanya nije kwa wakati huu. Sara alitamani kuongea lakini alishindwa, akaendelea kumsikiliza huyu Salome. Funua kinywa chako. Sara alifunua kinywa na kunyunyuziwa dawa kama matone hivi. Alafu ghafla akajikuta akiweza kuongea na kuuliza kwa sauti ya upole. Wewe ni nani uliyekuja kunisaidia? Unataka kuniona? Ndiyo, nataka kukuona. Basi Salome akachukua dawa na kunyunyuzia kwenye macho ya Sara. Hapo hapo Sara akafikisha macho yake na kuona. Ila alipoinua macho vizuri ili amtazame aliyemsaidia, alishtuka sana na kusema kwa nguvu, "He, Moza!" Sara alikuwa akihema juu juu na muda kidogo alizimia, ila Salome akammwagia maji na kuzinduka. Sara akawa anamwangalia Salome sasa na kumuuliza, mara mwisho nilikuona Moza eh? Ndiyo, nilikuwa na Moza. Ila mbona wakati ule nilipoanza kuona nimekuona kama Moza? Sijui, labda mawazo yako tu. Unamfikiria sana Moza eh? Inawezekana, ila asante kwa msaada, maana nilihisi ndio mwisho wangu. Usijali, sikuweza kuvumilia ila hali najua unateseka. Ingawa nataka hapa niletwe na mama yangu. Ah, unataka kuja kuishi hapa eh? Ndiyo, si kwa babangu. Nataka niishi na babangu karibu. Hivyo naitwa nani vile? Maana mimi najua jina la Maria tu ndio alikuwa mtoto wa baba, ila Moza alisema jina lingine. Naitwa Salome, ingawa sijui ni kwa nini walinibadilisha jina. Na umejuaje kama huyu ni babako? Siku nyingi sana nitamani kumjua baba yangu, ila sasa nimemjua, ni furaha kubwa sana kwangu. Je, wewe unachambua chochote kile kwa nini walinificha nisijue? Hata sijui kwa kweli, hata mimi sielewagi ni kwa nini, ila nilikuwa nikimsikia mama na Ashura wakiongea kuwa haipaswi kabisa wewe kujua ukweli. Sawa, ila sasa hivi nimeshajua. Naomba ndugu zako wasijue kama nilikuja na nimefanya uone na kuongea. Hawa si ndugu zangu kwa kweli, ni wachawi. Kumbe mdogo wangu ana ni mchawi sana. Hata sikujua kama nitapona. Sijui wewe ni mganga. Hapana, ila nimewasikia wakikuongelea kiroho. Roho ikaniuma sana, ndio nikaamua nije nikusaidie. Ila usiseme kama ni mimi nimekusaidia. Sawa, sisemi, ila wewe utakuja lini kuhamia hapa nyumbani? Nitakuja tu, hata usijali. Niambie ni lini bana. Mimi nitaondoka humu nyumbani hadi urudi. Hata usiondoke. Wakukute hapa hapa na kwa hakika hata kufanya chochote. Alafu akirudi jifanye hujapona uweze kuwasikiliza maongezi yao yote kwanza.
Hata usiwe na mashaka, nitakusaidia. Ila usimwambie yoyote kama nimekuja hapa. Kwa heri, mimi naondoka. Hadi wakati mwingine nitarudi rasmi. Salome aliondoka, ila Sara alijiangalia mara mbili mbili na kwenda chumbani kujiangalia kwenye kioo, ila bado hakuamini kama amepona kabisa na anaona pamoja na kuongea. Akachukua simu yake na kumpigia Omi kuwa aje nyumbani kwao. Kwa kweli Omi alifurahi sana na kumwahidi kufika muda sio mrefu. Basi Salome naye alitoka getini na kuangalia yule mlinzi kisha akamwambia, "Wewe si upende umbea eh? Alafu umbea ufanyaje? Tafadhali wewe siri yako kama nilifika hapa siku ya leo." Salome akaondoka huku mlinzi akimshangaa na kujiuliza, huyu dogo aliambiwa na marehemu Moza nini kuwa mimi sipendi umbea eh? Alimshangaa na kumwangalia hadi alipoishia mpaka akaondoka. Muda kidogo Omi alifika na kugonga geti kisha kuingia ndani. Alipoingia tu akamuita Sara ambaye alitoka sebleni. "Hey, Sara, unaongea?" "Ndio naongea Omi." Omi akamkumbatia Sara pale kisha akakaa naye. Akaambia, "Ehe, haniambie dawa za yule babu eh?" Sara alitamani kumweleza aliyojili ila alihofu kwamba Salome alimwambia kuwa asiseme. "Mbona kama una sita hivi?" "Natamani kukueleza alionitokea ila nashindwa kwa sababu nimeambiwa nisiseme." "Ah, jamani. Sara, umeanza lini kunificha tena mpenzi?" "Hapana, sikukuficha. Ila ukweli babu amenisaidia sana. Ndio kafanya nipone kwa kweli." Omi alifurahi sana na kumkumbatia tena Sara. Kisha wakaenda pamoja jikoni na kupika chakula na kula. Chakula kilikuwa kingi tu, kwa hiyo alikula na kubakisha. Kisha Sara akafunika kile chakula jikoni kwao. Kwa kweli walikuwa na furaha sana. Tena siku hiyo Omi alishinda naye Sara hapo hapo nyumbani kwao hadi alivyoona jioni akaaga na kuondoka zake. Kwa Sara akabaki mwenyewe tu ndani. Tena alienda kukaa pale pale sebleni. Muda kidogo mama yake pamoja na Ana walikuwa wamerudi na walikaa pale pale sebleni wakizungumza, kwani Sara alikuwa kama mtu aliyelala. "Ehe mwanangu, leo shuleni imekuwaje? Maana sijaelewa eti." "Mama, nadhani kuna mwalimu pale mchawi." "Kwa nini?" "Nilitaka kwenda ofisini ila nikajipanza na kusikia mazungumzo yao. Eti yule mwalimu niliyemwangusha jana chooni leo kaja kazini." "He? Kaja kazini wakati ulisema hata kuinuka hatoweza?" "Ndiyo, itakiwa iwe hivyo mama." Anasimulia wenzake, anamwambia shule nzima jana ilikuwa kimya na yeye ameanguka chooni, mara ghafla akatokea binti mmoja ambaye hamjui na hajawahi hata kumwona. Eti yule binti akamuinua na kumpaka dawa, alafu akamwambia amepona. Eti yule binti akaondoka na kumwacha yule mwalimu. Huyo mwalimu ndo akaenda nyumbani kwake. Jamani, mbona hiyo habari ya ajabu sana? Au kuna waganga pale shuleni kwenu? "Mama, kwa uchawi wangu hakuna mganga anayeuweza. Hata anashangaa imekuwaje. Ndio wamenibamba mimi nasikiliza pale, ndio wamenipa adhabu ya kukaa ofisini mpaka walipokuja kunichukua. Kwa kweli wale walimu wamenikera sana, ila sijafanya chochote sababu nilikuwa na mawazo. Ila mwanangu, inabidi tujue huyo mwalimu kwa nini imekuwa hivyo. Na huyo binti alimtokea ni nani?" "Mama, hata usijali, nitahakikisha najua kila kitu, na kama ni mganga huyo mtu nitamkomesha." Yaani nimeshangaa sana mwanangu, jinsi ulivyo hatari sasa hivi. Eti vinatokea vitu vya kuzuia, eti vinazuia mambo yako. Nimeshangaa sana. Mama tulia, nitafanya kitu utaona tu. Akainuka na kwenda ndani. Kisha Rosie akamwangalia Sara alionekana amelala pale kwenye kochi, alafu akainuka na kwenda chumbani. Sara alikuwa akiwasanifu tu, maana aliwasikia kila kitu alichokuwa akiongea. Walipoenda chumbani naye akainuka na kwenda chumbani kwake. Ila muda kidogo akakumbuka kile chakula ambacho alikifunika jikoni. Basi akataka kwenda jikoni. Alipofika jikoni kile chakula hakukuta, ila aliona sahani nyeupe kabisa, kana kwamba kuna mtu amekula. Ina maana muda huu wana na mama wamekula au ni nini? Hivi wanaweza kula chakula bila kuuliza nani kapika? Akajiuliza na kuondoka kule jikoni. Akarudi chumbani kwake, ila ilikuwa ngumu sana kwake kuelewa kuwa kile chakula kimeliwa na nani, maana hakutegemea kutokikuta, ukizingatia mama yake pamoja na Ana walishaenda chumbani. Alikaa chumbani kwake akitafakari, ila aliweza kuhisi sasa kuwa Nyumba yao ni zaidi alivyofikiria yeye. Tukirudi upande wa Neema, Salome akiwa amefika nyumbani kwao, akamkuta mama yake yuko ndani. Kisha Salome alipoingia tu akamuuliza maswali.
Limetukuka milele.
Unajua sehemu nilikuwaga naenda asubuhi nimeenda na kurudi. Ila sasa niambie ukweli.
Jina lako limetukuka.
Ila sasa niambie ukweli, wewe ulikuwa wapi? Nilienda kwa baba. Neema akashtuka na kujikuta akimuuliza tena. Unasemaje Salome? Nilienda kwa baba. Unapajua? Napajua ndiyo, sima mdogo wa shule alinielekeza. We mtoto wewe, usiniletee balaa mimi. Oho, balaa gani tena mama? Yaani baba kafurahi sana kuniona. Alitaka nikae pale moja kwa moja. Nikamwambia bado sijamuaga mama. Nitolee balaa lako Salome. Sio balaa mama. Yaani kwa baba furaha aliyokuwa nayo, kanipa na pesa za matumizi. Pesa za matumizi ziko wapi? Salome akatoa pesa ambazo zilikuwa 10,000 10,000 akampa mama yake. Kwa kweli Neema aliishiwa nguvu. Kwa leo tuishie hapa mpenzi msikilizaji. Unajua kipi ambacho kiliendelea au kilijiri ama kitajiri? Basi usisite kuungana nami katika mwendelezo wa simulizi hii ikiwa ni sehemu ya 12 inayofuata. Ulikuwa nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688 0503 31. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu zote za kijamii. Unaweza kusearch kwa jina la Simulizi Club, Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube na kurasa zetu zote tunatumia jina hilo hilo.
Jina lako limetukuka milele. Bwana, jina lako limetukuka milele. Bwana, jina lako limetukuka milele. Bwana,